Maneno yako ya ajabu ajabu. Nyuma nakubali. We vipi bwana wewe? We unashindwa kuwa na akili. Saizi ungekuwa una hela basi haya tufanye hao mababa sawa. We mwenyewe ulishindwa kujiongeza. Ungekuwa kama wale wa mama wanaokaa Sinza wamenywa mapanki wapo kwenye maprado wameenea. Akifungua kioo anatema mate, akipandisha, akishusha kioo ananunua karanga, ananunua gazeti. Mama gani uje kununua gazeti toka uzaliwe? Toka zako.
Nataka mimi ugonjwa wangu. Siseme ugonjwa wangu. Siseme ugonjwa wangu.
Hey, una birthday leo?
Ah, Saiba.
Makreti juu ya makreti.
Saiba, mie komba.
Ah, wewe nyani kabisa, hebu njoo.
Vipi?
Komba mdogo njoo. Wewe njoo.
Haya. Subiri.
Hebu njoo bwana.
Ngoja kuna ongea saiba wangu. Huyu ndugu yangu. Huyu shoga yake mama.
Kreti 7. Kweli ulevi gani huo?
Wakunywa pombe.
Unakunywaje pombe namna hiyo? Kreti 7. Sawa kweli wewe mlevi, lakini leo kama umezidisha.
Bora sasa. Mimi
Makreti yote yale pombe tu, unakunywa pombe tu uchoki.
ndio zangu.
We bandama ina nini hiyo?
Kwanza kwani wewe unywi pombe wewe? Kwani unywi pombe wewe?
Ah, mimi kuna mziki nimeusikia sio mashalavu kakalia chupa. Sasa nikifikiria tena chupa yenyewe zile mkinywa zinarudi kiwandani, hapo ndo zikanichanganya.
Sasa wale pale kiboko. Wale kiboko kule chupa wale kiboko wale.
Wale nao eh? We tuachane nayo.
Tari.
Marehemu mama yako nimetoka kuongea naye sasa hivi.
Mama kafa.
Ah, mama yako kanichanganya mpaka namuita marehemu bwana. Mama yako kaja nyumbani kanitukana. Ugomvi mzito. Kaongea maneno mazito. Yaani shukuru Mungu mimi ni mstarabu. Sijamjibu, kantukana. Kantia misingi. Chamba chamba chambia huko mie kimya. Yaani nimetulia kama emoji, sisemi.
Kisa nini?
Kisa wewe. Babako sio anaumwa figo. Kaekwa sijui wapi hospitali. Mke wako umemkimbia. Familia yako umeitupa.
Ah.
Lawama unanipa mie kwa nini?
Chura. Chura, chura. Hapa mimi omo wajui kanipo da. Hapa nilipo nishaga nyumbani kwa Mwanza.
Umeminywa.
Nimeminywa sehemu nimetulia.
Eh?
Ah, tari. We. Watu wanawake wa Dar es Salaam wanajua kuteka mtu wewe bwana.
Ehe. Kwa hiyo familia yako unaiambia nini?
Okay, kwanza tulia kwanza. Kwanza unajua mimi shughuli zangu shughuli gani?
Shughuli gani bwana? Dalali tu unanitia lawama kwenye familia, familia yako inasema inaniona mie kachawa.
Ukisema dalali sema dalali professional. Sura ya dalali mwenye ofisi, sio madalali kama wengine. Mimi hapa juzi kati nimeuza treni, una habari? Mimi nimepiga mzigo wa kufa mtu hapa na milioni kama 30.
Hey.
Tafuta sehemu yote kiwanja cha milioni 5 mimi nakupa. Wewe swaiba yangu.
Kweli?
Ah, yaani upiga mstari.
Ah? Wewe bwana, hebu tulie, wewe usiniletee pombe bwana.
Fanya hivi.
Hebu kuwa serious bwana.
Wewe vipi?
Kweli unataka kununulia kiwanja?
Koja. Tafuta madalali wa viwanja.
Kweli?
Imeisha. Labda nikupe habari zingine. Utaki demu?
Eh?
Ngoja nikupe sifa zao njoo.
Huyu bwana.
Yaani uombi.
Mama! Mama! Kweli?
Uombi.
Twindi.
Twende.
Twindi bwana.
Uombi.
Wewe. Mchague yupi hapa?
Chuo.
Namtaka huyo aliyovaa kama Michael Jackson. Ikae wapi sasa?
Ah, shemeji, mimi uji wangu hapa. Namtafuta mme wangu. Namtafuta mme wangu, ameondoka nyumbani. Simu yake siipati. Nyumbani hayupo. Na hivi ninavyokuambia, baba yake yupo hoi mahututi. Yupo ICU, anapumulia mashine.
Kumbe hilo jambo liko serious namna hiyo. Mpaka amepelekwa intensive care unit.
Ndiyo. Kwa ndo maana mimi nimekuja hapa nikiamini kabisa kwamba wewe ndo msaada wangu. Yule ni rafiki yako. Unajua ni wapi atapatikana, unajua ni wapi alipo. Jitihada zangu zote nimejitahidi, lakini nimeshindwa kumpata. Naomba unisaidie shemeji, tuokoe uhai wa yule mzee. Hali yake sio nzuri.
Ah, mantakhuf, mimi nikutoe pressure. Hilo jambo nitaliingilia kati na tutahakikisha babake Samofi anapata matibabu. Nisipomleta atakuja mwenyewe, hata asipokuja leo hii atatuma pesa. Hatuwezi kuchekea maswala kama hayo ambayo yako serious. Unajua binadamu anahitaji kukumbushwa. Si binadamu tumeumbwa ili tukumbushwe.
Ndio maana katika mambo ya ibada kuna mapadri, kuna mashehe. Wao kazi yao ni kuturudisha katika njia, kwamba ukipotoka unaambiwa jambo hilo baya, Mungu kasema tufanye hivi, Mungu kasema tufanye hivi. Kwa hiyo mimi nitasimama hapo kama mchunga. Kila mchunga ataulizwa alichokichunga. Mimi kazi yangu ni kumchunga Samofi. Nitamwambia bwana, hilo jambo sio zuri, babako anaumwa, peleka pesa kule. Usidie. Majibu utakayoyapata naamini utanipenda.
Basi nashukuru sana. Mimi naomba unisaidie tu hilo.
Sawa.
Lakini shemeji, please, naomba mwambie, msisitizie mno.
Sawa.
Baba yupo katika hali mbaya sana.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Nitamwambia kwamba babako yuko Intensive Care Unit, yaani kirefu chake ni ICU. Watanzania wengi wanajua hilo neno la ICU, lakini kirefu cha ICU hawakijui. Ni Intensive Care Unit. Sisi tulisoma bwana enzi ya mkoloni. Hela Samofi naye ana roho ngumu, sura yake na roho yake sawa sawa. Kuna methali inasema sikio la kufa halisikilizi mziki. Halisikii dawa. Yaani kuongea kote jana na bado hujarudi nyumbani kwa mkeo. Mkeo katoka nyumbani bwana. Kaja kalia kwa huzuni kama picha za Kihindi, anaongea kwa feeling. Baba yako hali ni mbaya, yuko ICU.
Mkojani, mimi na wewe tumeonana wapi?
Jana tumeonana. Si pale kwenye kiduka cha mangi.
Acha bana mambo yako bwana wewe.
Wewe bwana, jana tumeonana bwana, usinilete uchizi bwana. Jana tumeonana na nilikukuta una mademu watatu nikakutoroka usiku.
Mimi
Nikaona unaniambia vitu vya laana laana tu. Kaona wewe vipi bwana wewe? Usinichukulie kama chawa mimi.
ndugu yangu sasa kulewa siku hizi
Wewe ndio umeanza kulewa. Unalewa hadi hujikumbuki. Anyway, tuachane na mambo ya mkeo na mambo ya jana. Turudi kwenye ahadi yetu. Bwana, nimezungumza na madalali, kiwanja kimeshapatikana
cha nini?
cha kujenga. Tena cha kumshukuru Mungu, wala haikufika milioni 5.
Sasa labda
Wale mabwana wamepata kwa milioni 2.5. Sitaki mambo ya dalali.
nikwambie kitu kimoja.
Ganji sitaki, umetaka jambo la maana hilo, lazima niwe mkweli kwako.
Sasa hicho kiwanja nataka mimi.
Wewe si umeniambia nitafute kiwanja na ngae milioni 5.
Ah, bwana Mkojani mshikaji wangu. Mbona kila kitu unanisingizia mimi ndugu yangu wewe?
Wewe mwenzetu, kwani pombe unakunywa za wapi wewe? Kama ni pombe hizi hizi za Ilala na Temeke. Mbona wenzio wanakunywa wanakumbuka mambo yao, wengine hadi madereva wanakunywa wanaendesha magari.
Ah, kwanza kuna vitu hapa mimi unanichanganya. Kwanza unasema mimi na wewe jana tumeonana. Mimi sikumbuki. Lakini la pili kwamba mimi nimekuahidi wewe nitakupa milioni 5 ununue kiwanja. Wewe. Baba yangu anaumwa yuko ndani. Acha bwana mambo yako bwana wewe.
Acha ujinga bwana, nimekuvumilia nimechoka, napata lawama, hakuna chochote ninachokipata.
Bwana.
Mapombe yako unakunywa wewe, familia yako inakuja kunitukana, wasikaji wananisema sikia huo ushamba huo.
Sikia Mkojani. Wewe kama una njaa tosha kupata supu hapo juu.
Nini? Wewe acha kunichukulia mie boya, supu ya kitu gani? Wewe umeniambia mwenyewe kwamba unataka kuninunulia kiwanja alafu saizi unakuja unanikataa.
Ah, basi haya, tufanye alikuwa pombe jana. Tumeongea mambo.
Ah, usiniambie pombe bwana. Mambo mangapi unaidi watu alafu kesho umesahau? Ndio bosi kalewa au? Huo ni ushamba unaofanya. Kama unakunywa pombe, kunywa kistaarabu, pombe mbili tatu, rudi nyumbani kaangalie familia yako.
Sikiza mshikaji wangu. Sasa mimi baya ilikuwa mleta
Sasa hivi hakuna mtu anakunywa pombe kama hizo pombe za kishamba za kizamani hizo.
fresh, haina noma. Si mambo kunizalilisha fresh.
Haina noma diwe. Sio kukudhalilisha, wewe ni mshamba.
Ndio unavyotaka wewe. Shamba mwenyewe bwana wewe.
Wewe unasemaje?
Yaani wewe mwanaume mwenzako kununua kiwanja tu umekaa kifarafara tu hivi. Alafu wewe nani?
Mbona oya, we nini?
Nini?
Nini unachotaka nini?
Wewe unataka nini?
Wewe unatakaje? Ni nini?
Acha mikwaro, unataka nini?
Baridi. Vyovyote baridi.
Fresh tu. Fresh.
Wewe mimi natukana kwa ajili yako bwana.
Kwenda zako bwana wewe, ushamba wako mwenyewe, wewe si uchawa wako huo.
Ng'ombe hunijui.
Kwenda wewe.
Mbona ondoka?
Nenda, nenda. Nini?
Mbona ondoka?
Unataka nini hapo? Kwa nini unasemaje? Wewe unataka nini kwangu mimi? Eh?
Nini?
Sema.
Nini?
Sema.
Sema wewe.
Sema unataka nini?
Nitake nini?
Fresh au unataka nini? Unataka nini?
Nitake nini?
Wewe ngumi unaweza na mimi?
Mimi ngumi naweza nipange wapi?
Ah, tuzipange sasa basi. Fresh tuzipange.
Sitaki urafiki na wewe, chokozi, mlevi wewe.
Jinga nini? Ah, kwenda chukua time huko. Yaani wewe ningejua wala sika kupeka kibiti.
Wewe tufute urafiki.
Eh, nini?
Sitaki urafiki na wewe.
Fresh.
Mlevi tu wewe.
Kwenda zako.
Mlevi wa taifa wewe.
Kafuge kidude chako hicho.
Toka zako huko.
Watu wanafuga kuku, wanafuga midevu hivi.
Ulevi ulevi tu.
Kwenda.
Wenzako siku hizi wanajenga. Wewe ile unanunua pombe ulevi tu, ulevi usiokuwa na maana, kunywa kistaarabu. Serikali yenyewe inasema kunywa kistaarabu. Wewe unajipangia mikreti ulevi wa kizamani. Mkongomani tu wewe unaambii kitu. Na bahati yako. Sijajinuia kishari. Kama ningejinuia kishari. Anakuja na nini yule? Ugomvi tu.
Sema wewe.
Akuombee kwa dhati utampa, utafungua hata vilivyofungwa. Mungu wewe. Oh, wife, long time to see you. Give me a hug, man. Mama, kumbe kuna ugeni nyumbani. Heshima hapo ukiwa na heshima. Heshima unavua viatu. Na bale size kwanza. Mama, mama, heshima yako. Heshima yako mamangu, heshima yako. Kwa mkie shikamoo. Mama, wala usihofu. Kila kitu kitakwenda sawa. Kila kitu kitakwenda sawa. Si umeelewa? Hatujaonana hapa na zaidi ya wiki moja. Nikwenda kwenye michakato yangu, sasa hivi nimerudi na pesa. Nilikuwa Mwanza. Tafuta hela nimepata, kuna mwindi alikuwa anauza sheli. Kauza sheli, tumeuza, tumepata hela. Katokea mwingine anauza godown, tumeuza, pata hela. Sasa hivi nilikuwa nafanya research, baba yangu nimpeleke nchi gani akatibiwe figo. Nimepata kwamba nchi ya kwenda baba yangu ni China. China wataalamu kutengeneza figo. Sema baba amepona. Mama, baba atarudi kama zamani. Hela ninayo, nguvu ninazo, uwezo ninao. Na tukaenda mchukue kule mlete hapa. Hapa tunamfanyia mipango ya tiketi, twende wote China. Madaktari wakamcheki. Akisema wewe na figo mbovu. Okay, nasema haina tabu, wapime ya kwangu kwa upendo, kwa sababu wewe ni damu yake mimi. Watoe figo moja wambandishie baba. Mimi sina tabu. Figo yangu ziko vizuri. Si umeelewa jamani? Pesa hiyo ipo, uwezo ninao, akili ninao. Hata akisema mwanao anakunywa pombe usijali.
Samofi, Samofi,
Mama, mama, sitaki ulie.
hivyo mwanangu, kweli ndio maadili niliyokufundisha hayo kweli eh?
Naanza lawama.
Samofi, wiki nzima tunakutafuta upatikani, ulikuwa wapi mwanangu?
Mama, nilikuwa Mwanza nimesafiri kikazi. Kule nakwenda China kwa matibabu, hela ninayo. Kuna tabu nyingine?
Sasa nikwambie Samofi, huyo baba unaotaka kumpeleka China utapeleka kivuli cha baba yako, sio baba yako tena. Baba yako ameshafariki Samofi, na tushamzika.
Mama, baba yangu wamekufa. Baba yangu wamekufa kufaje kwanza? Baba yangu amekufa kufaje? Na kwa nini afe kirahisi na mimi mwanae nipo? Huyo aliyekufa sio baba yangu, aliyekufa ni baba zenu nyinyi. Baba yangu namtaka hapa niende naye China kwenye matibabu. Si unaelewa vizuri? Huyo aliyekufa ni baba yenu nyinyi, sio baba yangu jamani. We, baba yangu kafa.
Mungu nisaidie jamani, umekuzaa sio kupata mwenzenu.
Pana mama.
Mume wangu asingekufa namna ile kwa mateso makali wakati ana mtoto kama wewe. Samofi, umeshindwa kumhudumia babako. Mimi namuunga mkono mume wangu kuanzia leo mpaka kesho amri kiama. Sio mwanangu tena wewe Samofi, na lolote litakalo kukuta usinihesabu kama una mama. Hauna mama, hauna baba yako ameshafariki, hesabu na mama yako amefariki.
Mama, mama usiseme hivyo.
Mama, mama.
Mama, usiseme hivyo mwanangu.
Mama sasa hapo sura ya lazima.
Mwanangu.
Don't worry, don't worry, taishi.
Haya ndo mambo uliyoyataka.
Achana mimi. Kama lazi shapanda, takutolea lazi na wewe sasa hivi hapa. Chana mimi. Baba kafa. Okay, sawa. Kama baba kafa, si nimekosa kila kitu. Mama naye anitaki. Okay. My mommy, I love you.